Jina langu naitwa Profesa Charles Kihampa, ni katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU, na hapa tuko katika maonesho ya 17 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Na kama mnavyoona maonesho haya yameanza leo na kesho ndiyo hasa siku ile rasmi ya ufunguzi, na maonesho haya yatafunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote ambao wananisikiliza kwamba wasikose na wajitahidi kuwahi mapema kwa sababu uzinduzi huu unategemewa kuanza saa 4. Kwa hiyo kuanzia saa 2 wananchi wafike hapa, na kama mlivyoona leo siku ya kwanza, lakini tayari wananchi wamefika kwa wingi, na kama nilivyosema, hii ni fursa kubwa sana hasa kwa wale ambao wanataka kujua taasisi zetu zinafanya kazi gani. Hapa nikizungumza kwa maana ya wafanyabiashara, lakini watu wenye maofisi mbalimbali. Hii ni fursa, wakifika hapa watavikuta vyuo vya elimu ya juu vyote viko hapa. Lakini pia kwa wale wanaotaka kujiunga na masomo ya elimu ya juu kuanzia certificate mpaka zile degree za tatu kwa maana ya PhD. Kwa hiyo hii ni fursa, vyuo vyote vya elimu ya juu viko hapa. Wale wanaojiunga na shahada za kwanza kwa maana waliomaliza kidato cha sita au wale waliomaliza diploma zao wanataka kujiunga kwa mwaka huu, taasisi zote za elimu ya juu nchini Tanzania ziko hapa na udahili pia unafanyika hapa hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Yale maswali ya kwamba nikisoma programu hii nitakuwa nani, nikisoma hii ninaweza kujiajiri au ninaweza nikafanyeje, hayo yote majibu yao yanapatikana hapa katika hivi viwanja vya Mnazi Mmoja. Lakini vile vile wale wanaotaka kujua taratibu za mikopo inapatikanaje, bodi ya mikopo ya elimu ya juu iko hapa, lakini bodi ya mikopo ya elimu ya juu ya Zanzibar nao wako hapa. Lakini ziko pia taasisi za kibenki hapa, tumewaona Bank of Tanzania pia wako hapa na taasisi zingine pia ziko hapa, lakini zile taasisi pia za udhibiti ubora kwa maana zile professional body na zenyewe ziko hapa. Kwa hiyo majibu ya maswali mbalimbali ya elimu ya juu yanapatikana hapa. Lakini kwa wale ambao wanataka kwenda kusoma vyuo vilivyoko nje ya nchi, tuna wale mawakala ambao wamesajiliwa, wanatambulika, wako hapa. Kwa hiyo wataweza kupewa zile taratibu mbalimbali na kueleweshwa ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakajiunga katika taasisi ambazo wao wenyewe watazichagua. Kwa hiyo nirudie tena kutoa wito kwa wananchi wote ambao wamefanikiwa kufika hapa jijini Dar es Salaam kwamba wasikose kufika katika maonesho haya ya 17 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia ili waweze kupata huduma mbalimbali, kuanzia huduma za ushauri, na kwa wale wanaotaka kujiunga na vyuo kama nilivyosema, watafanya application zao hapa hapa za kujiunga na vyuo, watafanya application zao hapa hapa za kuomba mikopo kutoka katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu.